Message ambazo Harmonize amenionyesha zilikuwa hizo tatu. Mama yangu afufuke hapa Top Level sasa hivi hapa.
Message tatu.
Message hizo, yani Ibraah nani Chinga ataongea vitu vingi sana. Na mimi nakwambia malipo ni hapa hapa duniani. Zile message nilikuwa mimi Ostaz Juma. Tena nakumbuka hii mara ya mwisho hii tuliambiwa tuingie hapa, tulienda hapa, nakumbuka mara mwisho nilikwambia. Ikabidi tumuulize kwani tatizo ni nini na mshikaji? Alituonyesha message hizo tatu. Ya kwanza, Ibraah anaomba kuondoka Konde Gang. Sawa? Ya pili, Harmonize alichokiandika pale, bro, hata kama wewe ukikisoma unajua kabisa huyu jamaa ana love sana. Shasoma?
Ndio.
Yaani alimuuliza tu why? Kuna nini? Kuna shida gani? Na kama umeona hiyo kitu basi kaa chini na uongozi, mambo mengine yaendelee. Sawa?
Ndio.
Message ya tatu, Ibraah akasema asante bro. Imeisha hiyo. Hamna message tano wala nne. Yaani message zilikuwa hizo tatu tu. Full stop. Mamangu shahidi hapo, iko hela. Lakini mwisho wa siku akina T-Touch kama sikosei, si ndio bana? Wanakuja pale, tunawaona, tunawakaribisha, tunapiga soda na kila kitu. Kumbe ni watu ambao tayari walishaaminishwa kwamba nendeni pale mkamfyetue huyu mtu. Unajua Konde Gang kama Konde Gang inavyoongea, sawa?
Ndio.
Hata wewe Top Level wewe unaweza kutoka hapo ukaingia pale ukagonga hodi fresh kwa bana, vipi bana mimi Top Level na kwaje fresh. Yaani ni sehemu fulani hivi ambapo unaweza ukapiga story, mnapiga love nini fresh time ikisha kila mmoja anaondoka. Kumbe kuna washikaji ambao walikuwa wanaingia mle ndani, sema wao shida yao zilikuwa kuta za Harmonize nyumba yake. Kujua details za Ibraah, nini kinachoendelea, nini kinachofanyika. Walishindwa tu kumpoteza mwenyewe kwa sababu mwenyewe ni genius. Sawa? Lakini mwisho wa siku akamshawishi Ibraah. Ibraah kaondoka.
Huo ushawishi ulitoka sehemu gani hasa? Mimi nataka nikujue ile core.
Ndio maana nimekuambiaje, uchafuni Uchafuni haswa haswa Mwambino ndo tunamzungumzia hapo ujue.
Yaani ile kiini kabisa nani hasa?
Nimekuzungumzia Mwambino ndio ambaye amehusika kwa kiwango kikubwa kuiua Konde Gang. You know what I'm saying? Na mara mwisho mwenyewe Harmonize amekwambieni hapa. Sawa? Kwamba huyo huyo ambaye nyinyi mnamuona bora, si ndio bana? Yeye ndio amehusika kufanya 1 2 3 4 na akatoa alama zote. Sawa? Ibraah naye alivyoondoka, Ibraah kaondoka tu, hamna hata siku mbili siku tatu. Ndio post yake ya kwanza Mwambino kupata viewers wengi toka aanze muziki ndio ilikuwa ya Ibraah. Unakumbuka? Kama una kumbukumbu? Maana waandishi wengi wanakuwa kwa mchongo hawana detail. Umeelewa sijui? Post ya Mwambino toka aanze muziki na nikamwambie mpaka sasa hivi Sapampa. Si ndio bana? Post ambaye ilimpa viewers wengi sana ni baada ya Ibraah kuondoka Konde Gang, baada ya siku tatu naye akapost picha. Na akaweka ile oya we, oya we. Tushasoma.
Ndio.
Tukakaa kimya. Okay, sawa. Kaa na management au sio bana? Tujue tunafunga vipi mikataba, tunamezana vipi mikataba. Maana hapa kuna alama za mikataba.
Ndio.
Mwambino alimtafutia wanasheria ili Ibraah aluke vile viunzi. Nyinyi mnaelewa? Tuna mengi.
Mengi.
Ibraah ndio maana nakwambiaje, alienda kuomba msaada kwa Mwambino. Mwambino akamtafutia wanasheria ambaye Ibraah aluke viunzi vya Konde Gang. Yeye mbona Harmonize alilipa milioni 600? Kwa nini yeye anamtafutia Ibraah wanasheria aje kukiuka huko asilipe hela? Hata kama ilikuwa 100,000 lakini ni haki yake. Ibraah nyinyi mlikuwa mnamjua? Ibraah alikuwa anakuja, Ibraah alikuwa analala ofisini kwa Harmonize kabla bado Harmonize hajahamisha pale ofisini Sinza. Sawa, walinzi na mbana vipi ambaye mimi namsubiri dati nani brother? Harmonize anakuja asubuhi anamkuta Ibraah kalala pale nje. Nyinyi mlikuwa mnamjua? Lakini mwisho wa siku kamchukua kwa sababu ni ndugu yetu, kusini moja, sio bana, mkoa mmoja, sio mbaya, au sio bana? Kamchukua, kamlea, kamtobolesha. Watu wameanza kumjua, si ndio bana? Ibraah naye akaanza kuvimba. Ushasoma?
Ndio.
Uchafuni hao hao wakahusika kumtoa. Uchafuni hao hao wakampa wanasheria wakubwa. Sawa? Lakini mwisho wa siku Harmonize alisemaje? Kama Ibraah mimi nimeshaachana naye. Sija bana, sijamlipisha, sitaki pesa, sitaki nini, sitaki nini, sitaki nini.
Ndio.
Wewe unajua kwa nini Harmonize aliongea vile? Huwezi kufahamu. Sisi tunaelewa kama wanafamilia. Lakini alimwacha na kumlipisha kitu chochote. Lakini chini ya carpet tunakijua na siwezi kuongea kwenye media. Ushasoma sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku ninavyokuambia, Mwambino ndo mhusika mkuu. Mwambino ndo mhusika mkuu wa kuua mziki wa Bongo Flava. Mwambino alikuwa hataki kolabo na wasanii wa nje zaidi tu ya kikundi chake. Alikiba anapambana na makolabo Ya underground, madogo janja na wasupport na washika mkono mpaka wanakuja juu. Yeye kazi yake ni kikundi chake tu, zilipendwa na vitu vingine na vitu vingine. Wewe imba na wewe, wewe imba na wewe, leo nyimbo yetu kibebebebe, wewe sijui wewe sijui wewe, leo nyimbo yetu ya pamoja, wewe Harmonize na Rayvanny, Rayvanny na Zuchu, Zuchu na mimi, mimi na mimi, baadaye tunapiga ngoma moja. Yaani wao walikuwa wanazungukana wenyewe kwa wenyewe kwenye backing zao za muziki. Lakini sio kutoka nje ya Uchafuni, sio bana, wakamchukua kijana huku wakampa naye kidogo nguvu. Never, na haijawahi kutokea hiyo.
Ndio.
Ushanielewa hapo? Walikuwa wanazunguka wenyewe. Hujamuona Harmonize anatoa nyimbo na msanii mwingine nje, hujamuona Vanny Boy anatoa msanii mwingine nje, hata mwenyewe Mwambino alikuwa hataki kuwapa support watu wa nje, maana yake alijua kabisa nikiwapa support watu wa nje watanipiku. Na nitatoa collabo, collabo itaenda.
Ndio.
Alafu ikienda iko nje ya Uchafuni. Nani anapata maslahi? Ni yeye. Ndio maana akawa anakomana hawa watu. Nyinyi mnaelewa swala hilo? Mlikuwa mnalifahamu?
Na tuliona kuna kipindi fulani Harmonize alikuwa anataka kufanya collab na Burna Boy.
Yes.
Ukatokea sintofahamu hapo.
Sio collab na Burna Boy tu. Chukua hii. Harmonize alienda Nigeria. Sawa? Akapata mdundo wa Kwangwaru. Kwangwaru mule ndani alitakiwa akae Davido. Hii naongea mara 4 kwenye interview.
Ndio.
Davido yuko Spain anapiga show, akamwambia mdogo wangu mimi nitapita Tanzania hapo nitaingiza sauti nitaondoka. Dogo kutoka Nigeria akafika Dar es Salaam. Sikamsikilizisha bosi wake, lazima umsikilizishe tajiri.
Ndio.
Bosi bwana, sikiza hii ngoma inakuaje hii? Kaisikiliza akona, bwana hii ngoma kali. Maana yake ile ngoma aliamini kabisa akipiga na Davido wamempiku yeye kwa akili kwake ndogo. Wakati yeye ni msanii wake. Akifanya vizuri minyama kwa nani? Sio kwake.
Minyama kwake, ndio.
Akamwambia humu napita mimi. Kwangwaru itakiwa apite Davido. Muulize Harmonize mpaka kesho. Je, Davido alikuwa Spain, akamwambia nitapita hapa. Dogo kafika Tanzania hapa, mwambie, anamwambia hebu lete kwanza tusikize mdundo. Kausikiliza akamwambia sio kweli, humu napita mimi. Lakini ile ngoma je, angepita Davido ingempa mafanikio kiasi gani zaidi ya Diamond alivyopita? Kwa hiyo Mwambino aliona mbali kwamba huyu mtoto niko naye kwenye lebo, alafu amepata nguvu ya kufanya kazi. Unajua kipindi kile Uchafuni kila mwaka una ngoma mbili za kwako binafsi. Kila msanii.
Ndio.
Yaani kila mwaka una ngoma zako hizo mbili, kama mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka, wewe tu mpangilio wako.
Ndio.
Lakini kazi zote ni za kazi za ndani za Wasafi. Mwamba akapita. Kweli ngoma iliondoka, lakini je, angepita Davido ingekwaje? Kwa hiyo Harmonize anavyolalamika kwamba huyo ndio msumbufu, huyo ndo mtu wa kwanza kuua vipaji vya Tanzania, lazima muelewe. Kashafanywa figisu yeye tu kama Harmonize kashafanywa figisu. Mwambino anamshindwa Harmonize kama Harmonize. Hapo ndipo alipochemka. Kwa sababu tunajua njia zake zote. Na ndio maana aliweza kutusumbua kwa watu. Lakini ujue sasa Mwenyezi Mungu analipa hapa duniani.
Ndio.
Wewe umemfanyia matatizo mwenzio, kinachomtokea sasa hivi ni nini? Ni anguko kwenye mziki sasa hivi hayupo, watoto wadogo tu ya Mwambino kweli wa kufika hata trending namba 1 YouTube hajafika. Ameshindwa kumtoa Harmonize mpaka sasa hivi. Yuko namba 2 kama sikosei. Au namba 3 sasa hivi. Hiyo ni anguko kubwa sana. Mwambino alikuwa akitoa ngoma hapa, au ameshirikishwa au ndani ya nusu saa tu namba zinaongea. Au ndani ya sekunde au na dakika 20 tu namba zinaongea YouTube, TikTok, Boomplay, Apple, sijui Shaz, uko kote huko. Yaani ilikuwa ndani ya dakika kadhaa tu. Yaani mwamba anajivunjia rekodi mwenyewe.
Tatizo nini hasa kwa Diamond?
Tatizo Vitamin Music hamna, isitoshe low ngumu. Ukiwa na low ngumu Mwenyezi Mungu hawezi kukupa safari ndefu. Utaenjoy. Lakini sio kama unavyotaka wewe. Mshanielewa?
Ndio.
Kwenye mziki wa Bongo Flava anataka yeye abaki yeye kama yeye. Na ndio maana kama unakumbuka mara ya mwisho alimwambia Harmonize, uniwezi kimziki, uniwezi kiuchawi, uniwezi kifedha. Haya yote ya nini bro? Yalikuwaje yale yote yatoke? Dogo umetaka 100 mkupa, 200 kakupa, 300 kakupa, 400 kakupa, 500, 600 unamwambia ulienda kushiriki baki nini sijui ya Burna Boy Rwanda. Unakumbuka Uganda Tanzania alikuwa anacheza hapo? Dogo kapata mizuka, akachukua mic kaluka, akamwambia hapa 50 na kule 50, 100. Akamwendea jembe jembe akampa 100.